Hizi ibada za namna hii wengi hawajazoea. Huku wamezoea ibada za program zile tu za mnamaliza mhubiri anapewa dakika 10. Yaani hizi za matendo ya Mungu hizi za hivi la hawajazoea. Mungu akuhamishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ukungu sasa, ukungu unaweza ukawepo kwa nguvu ya giza. Pepo anaweza akageuka. Biblia inasema shetani hujigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Kwa sababu ni roho. Inaweza ikaingia kwenye kitu chochote. Lakini pia kama kuna nguvu ya giza inaweza ikaingia hata kwenye hicho kitu ikapitisha. Aidha anayesoma au anafanya, inaweza, kuna kitu tunaita manipulation. Manipulation au deception. Shetani anatenda kazi kwa manipulation ni nini? Kumanipulate ni kama kurubuni. Kurubuni rubuni, yani kurubuni ulaghai, manipulation. Hallelujah. Wale wacheza mazingaombo, watu washakutana wale wachezesha mazingaombo. Ushaona wale wacheza katatu kikaweka hivi, wale wachezesha mazingaombo nani? Ushakutana wachezesha mazingaombo huko? Anakuangalia machoni, anabadilisha, anakuambia chagua. Sasa shetani ndio huwa anafanyaga vitu. Hiyo inaitwa manipulation. Yaani ahadaa. Sio kuna mtu ananielewa? Shetani hutenda kazi kwa kutumia hadaa, hila, ujanja na ni muongo. Nataka kuanzia dakika hii ujue shetani sio mimi namuita. Biblia inasema yeye ni muongo na ndiye baba wa nini? Wa uongo. Na huo uongo hupenda kuusema na hupenda kuufanya. Hata asubuhi ya leo tunatangaza shetani yeye ni muongo. Haleluya. Kwa hiyo sasa huyu amelea ujauzito kwa muda gani Mungu?
Ni mwezi wa 12, miezi 11.
Ilikuwa ishapita hivi, si ujauzito ni miezi mingapi? 9. Ilikuwa ishaenda 11. Tunataka miracle, si ndio? Haleluya. Na ulikuwa unaenda clinic? Alikuwa anaenda na clinic. Clinic ulikuwa ukienda? Hebu soma hiyo nani. Jamani, hizi nazo ndo kazi za kanisani. Usitake kutupangia tufanye ulichotaka wewe. Tusifuatilishe hapa. Roho Mtakatifu ana biashara na watu. Hallelujah. Yes. Glory to God. Hebu ngoja wataalamu tusomee. Ile ya hii dunia ina mambo mengi, ndio maana unatakiwa ukae kwa Yesu. Na ukiokoka hakikisha unaishi sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Patikana unapopaswa kuwepo, kwa sababu hii dunia ina mambo mengi. Ishi unapojijua unajiendesha mwenyewe, utapambana nayo nje.
Kwa hiyo alikuwa na ujauzito. Ni kweli alikuwa na ujauzito, na tarehe ya mwisho kuona hedhi ya mwezi ilikuwa tarehe 15 mwezi wa pili 2020. Tarehe anayotazamia kujifungua tarehe 22 mwezi wa 11 2020. Afya yake ilikuwa tu nzuri.
Sasa ghafla wanasema hatuoni nani, tunaona.
Ghafla ultrasound hapa anasema no pregnancy na hakuna mimba iliyoonekana.
Haleluya. Tunataka turudishe mtoto. Wangapi wanataka turudishe mtoto? Tunataka mtoto. Haleluya. Tunataka mtoto. Inaitwa creative miracle, muujiza wa kuna muujiza wa kusababisha kubadilisha hali, alafu kuna muujiza wa kuumba. Haleluya. Haleluya. Tunataka mtoto, shetani asitutanie. Mtoto amemweka wapi? Bwana asifiwe sana. Umemaliza, si ndio? Nyosha mkono wako. Wewe sema Bwana Yesu. Geukia, njoo hapa, geukia hivi. Wewe huko nyosha mkono. Haleluya, geukia huku huku kwa Mungu huku madhabahuni. Amen. Angalia huku. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nakupenda. Nakushukuru kwa kunisamehe dhambi. Ninaungama tena dhambi zangu zote nilizowahi kuzifanya kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutimiza wajibu. Mimi mwenyewe Na wenye mamlaka kwenye maisha yangu,
Na wenye mamlaka kwenye maisha yangu, ninaomba unisamehe.
ninaomba unisamehe. Neno lako linasema tubuni, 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 tubu, tubuni, tubuni, zipate kuja nyakati za kurejeshwa, za kufurahishwa kwa kuwako kwake Bwana,
Neno lako lina tubuni, kutubu, tubuni, mpate nyakati za kufurahi kwako wewe, kwako Bwana.
kwa kuwako kwake Bwana. Ninaomba nyakati hizo zirejee,
Naomba nyakati hizo zirejee,
ikiwemo uzazi, kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu ninaomba kirejee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ikiwemo uzazi, kila kilichoibiwa katika maisha yangu, ninaomba kirejee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kunirejeshea, kwa ajili ya kunirejeshea mtoto wangu na kila kilichoibiwa
Nakushukuru Bwana kwa ajili ya kunirejeshea, kwa ajili ya kunirejeshea mtoto wangu, kwa kila kilichoibiwa.
katika jina la Yesu. Nyosha mikono, nyosha mikono huko. Nataka mama njoo mshike. Tamka hukumu au nguvu yoyote ambayo imezuia au chochote ambacho kimebadilishwa. Kama waliweka bundi wakachukua mtoto wakaweka mto humo ndani, tunarudisha hiyo bundi, irudi kwa moto, irudi kwa moto. Kila kilicho nayaomba sasa irudi kwa moto. Nataka mtoto, nataka mtoto katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, we restore, tunarejesha mtoto, kizazi kirejee. Kila nguvu ya giza popote, kila kifuniko, every cover tunakipasua kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. We release, I declare the power of God in Jesus' mighty name. Na takasa mfumo wote wa uzalishaji, every reproductive system, mfumo wa uzazi, mfumo wa mayai, mfumo wa ujauzito, kwa jina la Yesu Kristo. We quicken the system. Tunauisha mfumo huo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Let that system function. Mfumo huo ufanye kazi. Work now. Katika jina la Yesu, fanya kazi in the name of Jesus. Mtoto popote ulipo, mtoto, I speak to you. Sikia sauti ya Bwana na ucheze katika jina la Yesu Kristo. Kila mabadilishano yaliyofanyika kichawi, tuna cancel transaction zote, tuna cancel kila mabadiliko yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho. We cancel, tunabatilisha kila transaction by the blood of Jesus kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimewekwa mbadala wa mtoto tunakiamuru kisikae kwenye tumbo hili. Tumbo likatae chochote ambacho hakikudisainiwa kukaa. Tumbo, sikia wewe tumbo, kataa na utoe chochote ambacho sio mtoto. Wewe tumbo hautakibeba. Tangu sasa ninakufarakanisha, ninaligombanisha tumbo hili na chochote cha kichawi na kitu chochote kisicho cha kimungu, ninakigombanisha na tumbo hili. Tumbo halitabeba, tumbo halitabeba, bali litabeba mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kila uvimbe, kila nguvu, kila mabunzi, kila yaliyowekwa ya kichawi yakataliwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru chochote ambacho kimechukua taswira ya ujauzito wakati si ujauzito, tumbo, sikia amri, ukiachilie kitoke kwa jina la Yesu. Na chochote ambacho kimechukua ujauzito tunarudisha ujauzito, na kama ujauzito upo ila umefunikwa, tunauisha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mtoto ambaye uko katika hali ya ujauzito, sikia neno la Bwana, pokea kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima, uanze kutenda kazi popote ulipo. Chochote kilichokufunika na kukuficha tunakipasua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na kama ujauzito haupo, chochote kilichokaa kama ujauzito tunakitoa nje. Tumbo usichukue chochote, tumbo usibebe kitu chochote ambacho hukuumbiwa kubeba. Tumbo usibebe chochote ambacho hukuumbiwa kubeba. Chochote cha kimazingara, chochote cha kichawi, chochote cha kimateso ambacho kiko kwenye tumbo, wewe tumbo sikia, kikatae. Wewe tumbo kikatae. Wewe tumbo kitoe katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Baba, tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Mtu mmoja mpe Yesu makofi. Napona baada ya ibada. Hallelujah. Unaweza usielewe tulikuwa tunaombea nini, lakini Bwana asifiwe sana. Kuna vitu tumeomba hapa.